Ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni pamoja na stori za udaku za wasanii na wale watu maarufu ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, subscribe chini ya video hii na kisha turn on notification button ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niko hapa siku ya leo kukuletea habari ambazo motomoto zilizojiri hospitalini baada ya mke wa Diamond Platnumz kujifungua. Yupo mwanadada ambaye wamepitia katika misukosuko mingi katika kipindi cha mahusiano kati yake yeye na Diamond Platnumz, akiwemo mdada huyu ambaye ni Aaliyah. Leo ameamua kufunga safari kwenda kushuhudia mke mwenzake baada ya kujifungua hospitalini. Aaliyah aliweza kubeba baadhi ya zawadi ambazo zawadi hizi alienda kuzikabidhi hospitalini, na zawadi hizi mwanamke huyu ambaye ni Zuchu aliendelea kuzipokea. Ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu waendelee kugundua kwamba kati yao bifu lao huenda limeisha, kwa sababu mpaka Aaliyah kufunga safari na kwenda hospitali kwenda kumtazama mke wa Diamond Platnumz ambaye ni mke wa kwanza, kama vile Diamond Platnumz alivyoweza kumtambulisha huko nyuma, ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu kwa namna nyingine. Je, unahisi kwamba Aaliyah ameenda kumsalimia mtoto au kwenda kumuona Zuchu? Kwa sababu ujio wake pale hospitalini umeweza kuwashangaza watu wengi, na ukitizama jicho la Aaliyah, amemkata mwanamke huyu ambaye ni Zuchu jicho la kiaina ambalo limewafanya mashabiki wa mwanamke huyu ambaye ni Zuchu waweze kusanuka kwamba kuna kitu Aaliyah amekuja kukifanya hapa hospitalini, sio bure mpaka kufunga safari kuja kumuona hospitalini. Ni kwa nini asiweze kusubiria mpaka pale ambapo atakaporudi nyumbani aende kumsalimia nyumbani kama mke mwenzake? Kitu hiki kimeweza kuwafanya watu wazungumze katika mitandao ya kijamii kwa fikra tofauti tofauti, kwa sababu Aaliyah aliweza kusimamia msimamo wake kwamba yeye amekuja kumsalimia Zuchu kama rafiki yake na amekuja kumuona mtoto ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ikumbukwe huyu mwanamke ana mahusiano na Diamond Platnumz kama watu wanavyodai kwamba waliweza kufunga ndoa. Je, unahisi Aaliyah amekuja kwa jema hapa kuja kumuona mwanamke huyu wa Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako ndani ya comment section na usisahau kumshauri Zuchu baada ya Aaliyah kuja kumsalimia hospitali, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anachukulia vitu easy, na hata wakitokea marafiki zake wameweza kumdisappoint, yeye anaona ni jambo la kawaida. Mshauri neno lolote, dondosha maoni yako ndani ya comment section na usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification. Bye bye.